Amen, amen. Na ambia ndugu yako siku ya leo utabarikiwa. Haleluya. Siku ya leo ni siku yako. Asifiwe Yesu. Wakati nilijulishwa ya kwamba nitakupea neno, nilijiuliza nitakufunza nini? Nilijiuliza nitakwambia nini? Lakini namshukuru huyu Mungu wa mbinguni. Haleluya. Maana alinipea neno ambayo nitakupea na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Amen, amen. Na bila kukawia tunaenda kwa haraka sana kwa neno letu. Mungu aliniambia nikwambia kwamba katika yeye kuna baraka. Haleluya. Katika Bwana kuna baraka. Amen, amen. Haleluya. Maana watoto wa Mungu wanalia sana. Watoto wa Mungu wananungunika sana. Watoto wa Mungu ndio wakalialia. Pale nje wapagani wanafurahia. Wapagani wanafurahia. Lakini sisi watoto wa Mungu wengi katikati yetu wanalia, wanalia, wanalia. Haleluya. Amen, amen. Nampenda Mungu. Aliniambia vitu tatu. Amen. Vitu tatu. Kitu ya kwanza nitagusia kuhusu msamaha. Iko ngumu sana ukabarikiwe ndani ya dhambi. Haleluya. Kitu ya pili nitagusia upendo. Kama una upendo, Mungu wa mbinguni hawezi akakubariki. Na kitu ya tatu nitamalizia, nitakwambia wakina nani walibarikiwa, na ni watu kama wewe ambao walivaa mwili kama yako, lakini Mungu wa mbinguni aliwabariki. Mbona usibarikiwe? Haleluya. Amen, amen. Sitasoma leo, nitafundisha. Ukiwa pale tu mlipo, ukiwa tayari utasoma. Usiachie mtu mmoja, twende haraka. Amen, amen. Kuna mchungaji mmoja alisema usikae sana kanisani. Nikapea pasta ile audio, akacheka. Kumbe unaweza kukaa sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukaa sana na watu hawataelewa nini Mungu alikupea. Lakini tutaenda vile Roho wa Bwana atatuongoza, ya maana ya kwamba hii neno ikupate kukufaa sana. Amen, amen. Haleluya. Napendaka sana nyimbo, lakini mtaniruhusu tu kidogo tu. Mimi napendaka sana kuimba, lakini Mungu alinipea yangu, pia Mungu alikupea yako. Amen, amen. Kuna dada alisema yeye ni mwimbaji, nitampea tu anisaidie tu dakika tu kidogo, atuimbie kanyimbo kadogo tu, alafu tuende kulimoja kwa neno la Bwana. Amen, amen. Maana nimesimama hapa saa 6 na miniti imepita, lakini tutajitahidi kupitia Roho wa Bwana atatuongoza. Karibu dada. Amen, amen. Talanta Mungu aliweka ndani yake, hata Mungu wa mbinguni akapate kumuinua. Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kusimama, tuweze kumwabudu Mungu wetu. Unaweza, unaweza, unaweza he Mwokozi. Unaweza he Mwokozi.
Unaweza,
unaweza, unaweza he Mwokozi.
Unaweza he Mwokozi.
Unaweza, unaweza, unaweza he Mwokozi. Unaweza he Mwokozi. Unaweza Bwana.
Na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Hata kama stima inapotea bado neno la Mungu halijapotea. Asifiwe Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Mahali ulipo unataka tu kuwe tu makini, maana tunafanya tu muda kidogo ambao Mungu ametujalia. Amen, amen.
Amen.
Mwenyeko tayari asome Mathayo 18 mstari wake wa 21 mpaka mstari wa 22. Mwingine andae Mathayo 18 mstari wa 24 hadi 29, na mtu wa tatu andae Mathayo 18 na mstari wake wa 35. Haleluya.
Nikose mara ngapi nami nimsamehe?
Nimsamehe mara ngapi?
Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikuambia hata mara saba, bali hata saba.
Yesu akamwambia, Hata saba mara 70. Achia hapo kwanza. Mtu mmoja akasema ya kwamba nitamsamehe ndugu yangu amenikosea sana, Mungu wangu mara ngapi? Mungu akamwambia, akasema mara 7. Yaani alitambuka 1, 2 mpaka 7. Na Mungu akamwambia mara 7 mara 70. Haleluya. Yaani Mungu alitaka kumwambia kwamba utamsamehe bila kukoma, utamsamehe bila kuchoka. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Utamsamehe bila kuchoka. Je, swali tu nitaka kukuuliza siku ya leo, ni mara ngapi unamsamehe ndugu yako? Kusamehe inakuwa ngumu, mchungaji. Hey, mama mshirika, mama kiongozi, kusamehe ni ngumu sana. Acha nikwambie kwamba bila msamaha hauna uhusiano na Mungu. Bila msamaha hauko contact na Mungu. Bila msamaha uko mbali na Mungu. Akili kugumu sana kubarikiwa. Haleluya. Ni kugumu. Hata kubariki aje, uko mbali na yeye. Maombi yako inakaa kelele mbele zake, maana haujui kusamehe. Hasifiwe Yesu. Mungu aliniambia kwamba tusameane, tusameane ili kwamba tubariki, tusikuwe watu wa kulialia. Ule ambaye amepata Mathayo 18, 14 hadi 24 hadi 29 anaweza akasoma.
Alipoanza kufanya alitetewa,
Amen.
Alililewa mtu mmoja aiwaye talanta. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo.
Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa mtu ambaye alikuwa na deni kubwa sana. Ni kama uko na deni bilioni 1, ni kama uko na deni 10,000 ama 100,000. Uko na deni ya mtu, alafu huyo mtu anasema nimeamua kukusamehe. Alafu kuna mtu naye uko nje ako na deni kidogo sana, ni kama ya 100. Amen, amen. Unapotoka pale mtu amesha kusamehe, unakutana na huyo mtu ambaye yuko na deni yako ya 100 na unataka sasa kumwambia nataka unilipe, na huyo mtu unamchukua unampeleka mpaka police station, unamuingiza ndani. Haleluya. Biblia yangu inasema ya kwamba watu ambao waliona vile Mungu wa mbinguni, vile huyo baba alikuwa amemsamehe, walishangaa sana, wakafikisha ripoti. Haleluya, ya kwamba kuna mtu umesamehe na huyo mtu ambaye umesamehe anashindwa kusamehe ndugu yake mpaka amempeleka. Jifunze kusamehe. Mbona usamehewe wewe lakini wewe usisamehe ndugu yako? Ni mara ngapi basi Mungu anatusamehe? Ni mara ngapi tunamkosea Mungu? Usiku na mchana tunamkosea Mungu. Tunapokuwa katika kazi zetu tunamkosea Mungu. Mahali ulipo unamkosea Mungu, lakini Mungu wa mbinguni anakusamehe. Mbona usisamehe? Samehe tu. Siku ya leo nakutakia ukamsamehe ndugu yako kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya mbingu, umsamehe. Mungu ataachilia vibaraka kwako. Mungu atanyesha mvua ya baraka kwako, maana unajua kusamehe. Twende kwa Mathayo 28:35. Amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa siku ya leo. Amen. Siku ya leo Bwana ametupea neno. Anasema tusamehe ili kwamba tubariki. Haleluya. Mathayo 18:35. Mwenyeko tayari asome. Hivi vile vile Baba yangu wa mbinguni atawafanyia nyinyi kama nyinyi msiposamehe katika mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Haleluya. Na msamaha yetu itoke kwa moyo. Amen, amen. Hakuna maisha ngumu kama maisha ya Ukristo. Haleluya. Maisha ya Ukristo ni maisha ambayo unakanyanga miba, ni maisha ambayo unajikatalia. Ndio maana mbinguni si ya kila mtu, Mama Florence. Mbinguni si ya kila mtu. Ni maisha ya kudharaulika, maisha ya kukanyangiwa, maisha ya kujikatalia. Mungu anatuambia siku ya leo ya kwamba msamaha kwetu itoke ndani ya moyo. Hapana ile nimekusamehe tu. Sinishakusamehe mama pastor, sinishakusamehe. Tusameane kutoka ndani ya moyo, Mungu akapate kunibariki, pia Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anisomee Malaki 1:13. Nataka tu wasomaji wasimame. Mwenyewe anapata anasoma, aizuru mtu gani? Malaki 3:13. Malaki 1:13. Tusikie Biblia inasema nini.
Malaki
Amen, amen.
1:10.
13, 13.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
mwasema, tazama, jambo hili litatuchokesha namna gani? Nanyi mmelidharau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa.
Kilicho kigonjwa tena kile. Njoo unaleta sadaka mbele za Bwana.
Je, nikubali hii mikononi mwenu?
Je,
Asema Bwana.
Asema Bwana, chia hapo. Asema Bwana wa majeshi. Si Pastor Elijah amesema, si Mama Florence amesema, si mimi nimesema. Asema Bwana wa majeshi. Tunamletea Mungu sadaka kilema mbele zake kwa sababu tumejaa na mazambi. Tumejaa. Tumemletea Hata tukitoa 100,000 leo kama haijaletea Mungu utukufu. Ndio maana Mungu wa mbinguni aliniambia kwamba nikwambie siku ya leo tusamehane, tuamue kusamehe ili kwamba aachilie vibaraka vyake kwetu. Aseme yeye atikisiki na sadaka, haizuru ni sadaka gani. Kama ni sadaka, hata kama ni gari unaweza kuitia hapo funguo ya gari na tutapata gari. Hata kama ni ng'ombe unaweza kaitoa. Lakini Mungu anatikisika mbinguni na hiyo senti ya mjane ambaye alitoa kwa moyo safi, alitoa akiwa safi mbele za Bwana, ametua mzigo yake akamwambia Bwana, nimekuachia. Vitu vingine tunamwachiaka. Walinisema nimekuachia. Hakuna raha kama hiyo. Haleluya. Walikuonea, Mungu nimekuachia. Tunasonga mbele kwa kazi ya Bwana. Ni wakati wa kusonga mbele, kutupa mainitili. Haleluya. Vitu ambavyo vina maana, vitu vya kimwili havitatupeleka tena. Tunasonga mbele. Asifiwe Yesu. Biblia inasema ya kwamba kuna sadaka inatikisa mbingu, kuna sadaka inamgusa Kristo. Hiyo sadaka ambayo ulitoa ukiwa umetakasika. Haleluya. Amen, amen. Nimetoka pale kwa msamaha. Tunaingia kwa upendo. Asifiwe Yesu. Nilikwambia kwamba tutagusia vitu mbili alafu nimalizie. Biblia inasema nini? Kuna amri kubwa Mungu alituachia, ni amri ya upendo. Shetani alikuwa mwivu sana, akaona ni vyema atie chuki katika watoto wa Mungu. Wachawi wanapendana sana, wachawi wanajuanaka, wachawi wako na alama zao. Mchawi wa Ulaya na mchawi wa ngambo wa hapa Nairobi wanajuana, wako na masinye. Amen, amen. Haleluya. Wako na masinye na wanapendana sana watoto wa Ibilisi. Huyu Ibilisi akaona Kristo ametuachia amri moja kubwa, ni amri ya upendo. Ilibidi atie chuki ndani ya makanisa, ilibidi atie chuki ndani ya watoto wa Mungu ili kwamba tusibarikiwe. Haleluya. Siku ya leo ni siku yako. Acha nikwambie kwamba siku ya leo Bwana anatuomba ya kwamba tukapate kupendana, tupendane kama watoto wa Mungu. Tuondoe chuki, tuondoe fitina. Amen, amen. Ili kwamba tukule na tuishi na tushuhudie baraka za Mungu. Haleluya. Mtu mmoja aniandalie Yohana 4:20 mpaka 21. Mtu mwingine ataandaa Yohana wa kwanza 1, Yohana wa kwanza 4:20 hadi 21. Mtu mwingine ataandaa Yohana wa kwanza 3:13 mpaka 18. Mtu mwingine ataandaa Yakobo 2:15 mpaka 16. Tunaanza na Yohana wa kwanza 4:20 hadi 21. Biblia inasema, mtu akisema nampenda Mungu
Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
na yeye anachukia ndugu yake ni mwongo.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu. Amen. Hapo. Haleluya. Nani ashamuona Mungu hapa? Niko na swali. Kuna mtu ameshamuona Mungu? Kuna mtu ashakamuona Mungu? Mimi nimeshukuru Mungu, nimemwona Mungu kwa maisha yangu. Nimeuliza swali. Kuna mtu alishamuona Mungu? Haleluya. Amen, amen mama. Umeshamuona akitenda. Mungu akubariki. Kuna mtu alishamuona Mungu kwa macho, kama vile nimeona dada yangu akiniimbia hapa vizuri. Kwa hii macho ya kinyama sasa, ndio hii macho tuko nayo. Kuna mtu alishakamuona. Aliona kimiujiza akitenda makubwa. Biblia yangu inasema hivi katika Yohana wa kwanza sura 4 mstari wake wa 20 hadi 21. Ni kugumu sana kumpenda Mungu ambaye hujaona na ukachukie jirani yako, ukachukie dada Yako ukachukie huyu dada, huyu mama, huyu kaka, huyu mtumishi, ni kugumu. Biblia inasema ya kwamba wewe ni Mungu. Amen, amen.
Amen.
Nikuchukie tu Mama Florence wewe ambaye mimi naona, alafu nijitape mimi napenda Mungu. Biblia inasema nini? Inasema wewe ni Mungu. Ni ngumu sana. Huyu shetani ni mdanganyifu. Huyu shetani ni mbaya sana, ambaye anakuonesha ya kwamba tumesonga. Kuna wengine wachungaji wakaniambia tumesonga tu, hata kama tuko na shida na wale Mungu ametusikia. Mungu wapi? Pongo. Mungu ajali jina. Hey, mimi ni Archbishop, Mungu ajali jina. Mungu anajali matendo yako. Kubali tu kudharaulika juu ya Kristo. Kubali kuaibika juu ya Kristo. Wakati Kristo atasimama, watu watapata kigugumizi. Mwimbaji mmoja akasema hivi. Kubali kuaibika juu ya Kristo. Wakati Kristo anabadilisha maisha yetu, watu watapata upofu, watu watapata kigugumizi, maana Mungu ameshatenda. Haleluya! Pendeni adui zenyu, watendee mema, ili kwamba mbingu zifunguke, Mungu achilie neema juu yako. Haleluya! Hiyo ni ufunuo Mungu alinipea. Aseme hakuna kile tutahubiria baraka ndani ya dhambi. Hapana, ni siku ya kusema ya kwamba tukimbie dhambi, Mungu atubariki. Pendeni adui yako ni ngumu sana. Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu anaweza akakuwezesha. Mwambie Mungu, nitie nguvu, natamani kwenda mbingu, bado safari ni ndefu. Haleluya! Wachawi watafurahia uingie mbinguni, watakupiga vita kwa huduma, unakaa unakauka. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Haleluya, asifiwe Yesu.
Hallelujah.
Kuna siku nikahubiria familia yangu, wakasema tutakutolea shukrani. Haleluya! Hakuna pahali hawezi kuhubiri. Wengine kwa gari wanahubiri. Kama Mungu ameweka kitu ndani yako, hata kama mchungaji asinipange, nitahubiria familia waokoke.
Amen.
Haleluya! Nitahubiria wengine, mama, na mimi nilidharaulika. Kubali tu, ili kwamba Mungu ajimanifeste, ili kwamba Mungu ajioneshe ya kwamba yeye ni Mungu. Nilikuwa dada nikadharaulika. Kubali tu juu ya Kristo, kwa sababu pale mbele utashuhudia. Mungu ako na sababu ya kila kitu kinakupata, ili kwamba utukufu wake umurudilie. Haleluya! Asifiwe Yesu. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba hakuna vile utampenda Mungu usiyemuona ukamchukia Baba Jojo unayemuona. Hey, hakuna. Biblia inasema wewe ni Mungu. Tusome Yohana wa kwanza 3:13 mpaka 18. Amen. Soma kwa kitabu Ulimwengu ukiwachukia.
Ulimwengu kiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twapenda ndugu.
Yes.
Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Akaa katika mauti.
Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji,
Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa
hana uzima wa milele.
ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo,
Tumelifahamu pendo la Bwana.
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili.
Akatoa uhai wako kwa ajili yake, akatoa uhai wake kwa ajili yako na mimi,
Amen. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili yake.
kwa ajili yake.
Amen. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu uko wapi ndani yako wewe?
Upendo hiyo sasa ya uongo iko wapi? Ndio pale. Amen.
Watoto wadogo tusiwapende kwa.
Achia hapo, tumeshapata pointi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Aseme, unaona ndugu yako iko uchi, havai, ndugu yako ana chakula, lakini unajifanya tu unaenda kumwombea Mungu, basi anaongea hiyo pointi. Upendo iko wapi? Tusijifanye, tupendane. Aseme iko ngumu sana. Acha nikwambie, mimi naongelea kwa level nyingine ya pili. Nikisema level ya pili, nimetoka kwa dunia, tunaongea mambo za mbinguni. Jua dunia itapita, kile kilicho duniani kitapita, hao mabwana zetu watapita, watoto watapita, wewe utapita.
Yes. Yes. Yes.
Nini tutajivunia katika dunia? Acha tujivunie huyu Kristo ambaye tuliyompokea. Siku moja tumulaki
Amen.
Amen.
Kwa maana mbinguni si ya kila mtu.
Yes.
Penda upendo, amri kubwa Mungu alituachia.
Amen.
Ni kugumu sana kubarikiwa kama haujai na upendo wa Mungu ndani yako. Ni kugumu sana kubarikiwa kama unamchukia ndugu yako. Ambia Mungu siku ya leo akupe neema.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Neema. Kuna mtu mimi siku moja nilimwambia Mungu nipe neema. Ule mtu nikimsema mweneza akamjua. Tunataka kufanya kazi moja ya kusaidia mtu mwingine, akatufungia, akatuzuia tusifanye kazi ya biashara. Nikasikia kuugua na pale ni kama wanasema usifanye kazi kwako. Haleluya.
Amen.
Lakini nikamwambia Kristo nipe hekima. Siku moja tulikuwa tukifanya biashara na huyo mtu, akakaukiwa kweli. Mungu akanibariki, nikauza 5,000 na kitu. Haleluya.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Akasema nitakula nini leo? Akashindwa hata kuniomba kwa sababu ya matendo mabaya. Unaweza kushindwa kuomba dajili. Unaweza kushindwa kuomba nani chiku pale. Unaweza kushindwa. Lakini nikasikia ndani yangu nimekosa amani. Nikamuita, nikamwambia dada, sio unaweza kula hii hapa. Toka ile siku akashuhudia Mungu wangu.
Amen.
Akasema nimekuona kama wewe basi ni mtu wa Mungu. Nilijiuliza nitakuomba basi aje. Juu wewe unauza mimi sijauza. Amen, amen.
Amen.
Haiko fasili, haiko rahisi, lakini Mungu wa mbinguni anaweza akakuwezeshe ukapende adui yako na ukamtendee mema, ili kwamba mbingu zifunguke, ili kwamba ukule na uishi baraka za Mungu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Yakobo 2:15 mpaka 16.
Ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
Yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu
na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto
Enda kwa amani, mwende mote ile jua pale na mshibe tu hiyo jua,
na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili,
lakini hata wapatie hiyo mahitaji unayohitaji, yafaa nini basi?
yafaa nini? Vitendo imekufa nafsini mwake.
Yes. Imani bila matendo bure kabisa.
Niendelee.
Umefika wapi?
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Nionyeshe imani yako. Achia tu pale.
Amen.
Tunaongea kuhusu upendo, tusiende kule kuimani.
Amen.
Mimi nagusia hapo ambapo Mungu amesema ya kwamba tena unaona inarudi tena. Tena unaona ndugu yako avai. Mtu avai kabisa. Hata ukimwona ni kama tunaona huyu mtu avai. So namwambia enda ukavute jua pale. Bandugu, mtu haufai. Acha nikwambia kwamba kwa wakati mmoja Mungu alinipea ufunuo ya kanisa na nikapuuzia. Ndio pale Mungu alileta sadaka ya upendo. Kila mwisho ya mwezi tunataka sote kubarikiwa. Amen, amen. Hakuna mtu atapungukiwa na nguo mahali hapo. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atapungukiwa na unga. Kila mwisho ya mwezi tunagawa kitu hapa kanisani. Usipoleta mimi nitaleta. Kwa sababu kuna siri ya baraka kutoa. Amen. Kutoa kuna siri ya baraka. Mbona watoto wa Mungu wanalialia? Watoto wa Mungu wanahangaika, lakini wanakamata wakijifungia. Yangu iko kwa bank block. Yangu iko tu pale kwa bank. Yangu haitoki kwangu. Mimi najua hii itanisafi kesho, ya kesho ya jua Bwana. Hallelujah.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ya kesho ya jua Bwana. Fanya tu kwa moyo mkunjufu, moyo ambao wa nyepesi, ukampe mwenzako. Ukiona mwenzako hata kama ni jirani, haizuru kabila gani, maana Biblia inasema ya kwamba pale msalabani yote yalikwisha, ukabila iliisha. Hata kama hajaokoka mpe, ukamhubirie kwa matendo.
Amen. Yes.
Haleluya! Ni wakati wa kupendana, tupendane, Mungu atubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupendane, Mungu atubariki. Mungu ni mwema sana. Soma Samueli 1:20. Inasema nini?
Naye Eli
Naye Eli
akambariki Elkana mkewe,
akambariki. Tunaingia directement kwa baraka za Bwana.
akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu
Amen. Bwana na akupe uzao mwanamke huyu
ya azimio aliloazimia Bwana.
Aliyoazimia Bwana.
Kisha wakaenda nyumbani kwao. Niendelee.
Tunasoma tu Samueli wa kwanza 1:20, rudilia.
Naye Eli akambariki
Naye Eli akambariki Elkana na mkewe Ana,
na mkewe, akasema, Bwana na akupe uzao
akasema, Bwana na akupe uzao
kwa mwanamke huyu, kwa mwanamke.
Unasoma nini? Soma Samueli wa
Wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume,
Hana akachukua mimba akazaa mtoto mwanaume, akisema,
akamuita kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Amen. Basi Mama Florence. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Nilifikiria mimi nimesoma vibaya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba nimegusia sasa wakati wa kwanza kubariki mwanadamu. Ana ni mwanadamu kama wewe. Hana ni muhitaji kama wewe. Ni mama kama wewe ambaye alikaa kwa hitaji kubwa sana ya kumtafuta mtoto. Na mimi nasema kama mimi hakuna baraka kubwa kama mtoto. Unaweza kunipea ploti yako na sitakupea Victor. Haleluya.
Amen.
Unaweza kunipea gari yako na sitakupea mtoto wangu. Baraka kubwa ambayo inapiganishwa vita ni mtoto. Baraka ingine kubwa ni harusi. Haleluya.
Amen.
Nasemaka vile kivyangu. Amen, amen.
Amen.
Huyu mama Ana wetu wengi wanasikia story yake. Alikuwa mhitaji kama wewe. Wewe leo sijue nini unahitaji mahali hapo. Lakini yeye alikuwa akihitaji mtoto. Hakihitaji mtoto. Na Penina alikuwa kando. Haleluya. Kuna mapenina wako kando. Unahitaji hii, kuna wengine wanakublock. Ndio wale wachawi tunaita wapenina. Amen, amen.
Amen.
Wapenina ni wengi sana. Hawataki uendelee, hawataki upige hatua, hawataki usonge sana. Nampenda sana huyu Ana, alienda hekaluni. Haleluya.
Amen.
Hekaluni ni nafasi ya kubarikiwa. Amen, amen.
Amen.
Watu wanacheza na hekalu siku hizi. Hekaluni ni nafasi ya kubarikiwa, si nafasi ya kutoa laana. Haleluya. Huyu mama Ana alitambua siri kubwa ni kwenda hekaluni. Alijua ya kwamba iko na nyumbani kwake, alijua ya kwamba iko na pale anaweza kwenda, lakini akasema ya kwamba nimetambua hekaluni ni nafasi ya kubarikiwa. Ndio maana tuko hapa ili kwamba tubarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama Ana akatambua siri, akaenda hekaluni, akamwomba Mungu kama vile ulikuja kumwomba Mungu. Amen, amen.
Amen.
Ulikuja mahali hapa kumwomba Mungu na haja ya moyo wako ni Mungu anajua. Haleluya.
Amen.
Mungu tu anajua haja ulio nayo. Hitaji yangu si hitaji yako, lakini basi jichunguze. Nilikuja basi kivipi mahali hapa ili kwamba Mungu anibariki?
Amen.
Kuna yule alikuja labda akasema acha basi tu niende, lakini siku ya leo nataka baraka za hapa zikukute. Siku ya leo Mungu akuonekanie anapobariki wengine.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Maana hekaluni ni nafasi ya kubarikiwa, hekaluni ni nafasi ya kupokea muujiza, hekaluni ni nafasi ya kupokea uponyaji, hekaluni ni nafasi ambapo ni tofauti na pengine, si pahali pa kazi, si pahali kwa nyumba.
Amen. Yes.
Hapa ni nafasi ya kubarikiwa.
Amen.
Haleluya. Hey, tunaenda kanisani kila siku na tubarikiwe, mbona? No. Tutabarikiwa. Nilisema by fire by force.
Amen.
Batuzarau tuko tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakucheke tuko tu.
Hey.
Maana ajuaye siri ya moyo ni Kristo peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchungaji akasema ya kwamba kuna kazee kamoja kalikuwa kanaomba. Mbinguni anahesabiwa kama mchungaji. Labda wewe dada, Mungu amekuhesabu kama mchungaji wa mahali hapa kwa sababu unakesha, unalilia Mungu. Ona hii kanisa mbona ichange watu? Kwa nini kanisa iko hivi? Mbona hii kanisa mbona hakuna ushuhuda? Kwa nini tukose ushuhuda? Acha nikwambia kwamba siku ya leo Mungu amenipea siri ya kwamba tuogope dhambi, ya kwamba tupendane, amimine baraka zake kwetu kama vile alimtendea mama Haleluya.
Hallelujah.
Asifiwe Yesu. Amen, amen. Soma Mwanzo 32. Tusome Mwanzo 32 24 hadi 20 hadi 32. Mwanzo 32 mstari wake wa 24 mpaka 34. Tuone Mungu anataka kutuambia nini. Mungu anazungumza habari za Yakobo. Yakobo
Yakobo akakaa peke yake,
Akakaa peke yake.
na mtu mmoja akashindana na yeye
Mtu mmoja akashindana na yeye.
mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza.
Bakapigana na Yakobo, akaona hapana.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
Wa paja lake. Yes. Rudilia pale.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa.
Hamshindi. Yaani kulikuwa mapambano. Acha nikwambia kwamba katika baraka kuna mapambano ya Ibilisi. Ibilisi hataki ufikie baraka zako. Ibilisi hataki, anapitia njia yote ili kwamba usibarikiwe. Mapambano ya Yakobo ikiendelea. Soma tu.
Alimguza panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Wa paja lake. Ukateguka Yes.
Akasema, niache, niende, maana kuna pambazuka.
Niache. Yes.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Sikuachi Usiponibariki. Hey.
Amen.
Unafika 32.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako ni nani?
Akasema, Yakobo.
Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Utaitwa Israeli. Yes. Umeshindana na Mungu na watu, Umeshinda.
Amen.
Acha nikwambie, hii ni ufunuo. Pale ndio somo letu liko. Amen, amen.
Amen.
Lakini basi tutaenda tu kwa mafupi. Simuliona sana nilisimama hapa. Nitaenda kwa mafupi kwa sababu tumalize mapema. Haleluya. Pale ndio somo letu liko. Biblia inazungumza mtu mmoja ambaye nampenda sana, Yakobo. Mtumishi wa Mungu Yakobo akatambua siri ya kwamba ni lazima abarikiwe. Biblia inasema ya kwamba alikutana na mtu mmoja, na huyo mtu nikwambie ni malaika. Haleluya. Kuna malaika wako ambaye Mungu anaweza katuma ili kwamba ubarikiwe, na ule malaika inatakiwa umshike. Amen, amen. Alishika huyo malaika, balianza kupigana, wanasema paja. Mlisikia wanasema paja, ikakuwa hivi. Haleluya, ikateuka. Lakini akamshika. Shika sana ulicho nacho. Napenda ile nyimbo sana. Shika sana, shika sana ulicho. Hey, Mungu anipatie neema Mama Florence. Amen, amen. Kila mtu na yake. Haleluya. Shika sana kile ulicho nacho. Kusiwe mtu wa kukutoa akio. Shika ile baraka zako, shika ile talanta yako Mungu amekupea, hata kama itapigiwa vita aina gani, shika. Njoo baraka yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie kwamba huyu bwana yangu sikumpendea pesa. Nilikuwa na vijana wengi walikuwa wamenipenda wa pesa. Amen, amen. Hata tu Nairobi tufanye hivi. Haleluya.
Amen.
Lakini kile kilikuwa ndani yake ndio kilinivutia.
Yes.
Kwa sababu ingelikuwa pesa kama nishakimbia. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aujue pahali gani Mungu anakupeleka. Shetani ni mdanganyifu, shetani ni mwivu, shetani ndio Biblia inamuita katika Yohana 10 na mstari wa 10, aseme anakuja tu kuharibu maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Amen, amen. Anakutoa ndani ya uwepo wa Bwana ukaukiwe. Kama ulikuwa mwimbaji ukaukiwe, usiimbe tena. Maana najua unapoimba unapata baraka zako. Na Biblia inasema ya kwamba atakubariki duniani hata mbinguni. Haleluya.
Amen.
Biblia ndio inasema hapa duniani utabarikiwa mpaka. Amen, amen. Usikaukiwe. Usikaukiwe. Shika kile ambacho ulicho nacho. Maana Mimi na wewe. Hata kama majaribu zinakuja, mwambie Kristo leo ni mimi na wewe. Amen, amen. Hata kama utafinyanga mimba inakuumiza, sasa moyo inaumizaka moyo, maana unavaa mwili. Amen. Sema mwili yetu ni dhaifu. Biblia yenyewe inasema dhaifu kabisa. Lakini pamoja na kulia, Mungu anakuja kukupanguza machozi. Ndio pale Mungu anamimina baraka zake. Haleluya.
Amen.
Ndio pale Mungu anamimina baraka zake. Shika kile ulicho nacho. Usikubali ibilisi ashike na baraka zako, ashikane na baraka zako, ashikane na watoto wako, ashikane na mume wako, ashikane na familia yako. Usikubali. Mubane Kristo. Mubane Kristo. Bado Kristo tena maajabu. Bado Kristo bariki mwanadamu. Umubane Kristo. Yakobo akambana huyo malaika. Biblia inasema kukatafuta kupambazuka. Hey, hatujui walianza, inaonekana ilikuwa usiku yote. Ni vita tu, ni vita tu, ni vita tu mpaka akamubariki. Haikukuwa rahisi. Kwenye hii paja ya Mungu itakuwa hivyo. Haikukuwa rahisi. Na Biblia inasema Yakobo, siku ya leo nataka nikwambie kwamba sijaongelea Yakobo, ninakuongelea wewe dada ambaye uko mahali hapa. Sijaongelea Yakobo, ninakuongelea wewe mama ambaye uko mahali hapa. Sijaongelea Yakobo, nimeongea kwa kijana wangu Chiku. Haleluya Chiku. Asifiwe Yesu. Uko Kayole baba, Mungu akulete Saika. Haleluya. Tunaongea siku ya leo ni kwa ajili ya Chiku, hatujaongelea Yakobo. Amen, amen.
Amen.
Yakobo ni mama Florence siku ya leo. Amen, amen. Yakobo ni maombi siku ya leo. Yakobo ni mtumishi wa Mungu Moses siku ya leo. Tunatamani ya kwamba Mungu wa mbinguni aachilie vibaraka vyake. Amen, amen. Haleluya. Nampenda mtumishi wa Mungu sana Yakobo ambaye alipigana vita. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na hiyo kupigana, kuvurutana, anavurutana na malaika, hakuenda kimwili. Hey, hapo ni kitu cha ajabu. Tunapiganaga basi aje? Ile ni haki yangu, ni haki yako, lakini hautaenda kimwili. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nani, acha nifanye hivi. Kwa ulimwengu wa mwili, hapa mbele ya kanisa yetu ni fasi yetu. Amen, amen. Na kila mtu anajua huyu mama alikuwa anauzia hapo labda viatu. Haleluya. Lakini kuna siku ulimwengu wa giza, watu wa ulimwengu wakasema hata kama hautauzia hapa, niliacha. Amen, amen. Niliacha kwa sababu ya Kristo. Kuna pale shetani anakungojea. Anajua pale tu atakushika. Ukitambua siri kama ile, acha nikwambia kwamba kwa kwetu tunasemaka kumsabote ibilisi. Unamsabote. Yaani unamdharau. Haleluya. Unamdharau ibilisi. Ni wakati ya kudharau ibilisi, unamdharau na watu wake, unamdharau na mipango yake, unamdharau na yale yote waliofanya kwa sababu kwamba wakushike, washike baraka zako, ili kwamba ukule baraka za Bwana.
Amen. Yes.
Ni wakati.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mbona ibilisi anachezea watoto wa Mungu? Unasema nimeokoka, lakini maisha yako iko vile vile. Never. Lazima maisha yetu ibadilike.
Amen.
Lazima. Ndio kuna muda wa Bwana tukatai. Lakini lazima kama tuko wacha Mungu, tunamwogopa Mungu, tunakimbia dhambi, tunapenda ndugu zetu, tumudai Mungu haki yetu. Kuna kumwambia Mungu, Baba niko hapa. Haleluya.
Amen.
Baba niko hapa. Ulisema na Bwana atatenda.
Amen.
Mbona watoto wa Mungu ndio wana kwa kulialia? Huyu mzee wangu amenisumbua. Amekusumbua kisha ukafanya nini? Sasa mimi naenda kupigana. Nini unasema? Mimi nikakataa hiyo. Haleluya.
Amen.
Sasa niko escort. Mimi siko escort wa mtu. Niko escort wa Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Utamsupport ukipiga magoti yako ukimwombea peke yake.
Yes.
Mwachia Mungu. Mbona sionake wazee wanakuwa escort yetu? Sasa mbona tunakosaka heshima sisi wa mama, tunafanya sisi tuko kama wajinga. Never. Jiweke kuna nafasi yako. Unaenda mzee anakuamini.
Haleluya.
Amen.
Unarudi mzee anakuamini, hata atakujua, labda hata atakuuliza ulishindaje. Siku moja mtu wangu akaniambia hivi, hey, mbona maraba hukuniuliza? Nikasema yani ulikuwa umezoea, tumepanda kwa level ya pili.
Amen.
Mimi siko escort wako, kazi yangu ni kukuombea, si kukufuata nyuma. Nikuje kutafuta pesa yangu. Kwa sababu ukirudi huko bado kuna kitu kingine inatungojea. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni level ya pili. Hautakuwa na stress. Utakaa na amani maana umemwamini Kristo. Kristo anachunga vizuri kuliko mwanadamu.
Amen.
Watu wengi wanapata mapresha, wengine nyumba zao zinafunguka juu ya ujinga. Ujinga inaua. Ni wakati wa kutangaza neno la ukweli mahali hapa. Ukiona ya kwamba ubarikiwe na wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu, unamwogopa Mungu, unafanya mapenzi yake, kuja umudai Mungu hapa.
Amen.
Mwambie Mungu, kumbuka nilifanya hivi. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kumbuka nilifanya hii Baba, mbona sijabarikiwa? Tunatangaza sadaka ya upendo. Acha tuone, acha tuone. Mbingu zinaona. Amen, amen. Mbingu zinaona. Sisi wote hapa tuko wa kupita. Usifikirie tulikuja kupigania kanisa baba. Ni Mungu unajipitia. Lakini tunaomba Mungu kanisa ikae hapa, tusiku moja tusikie kanisa imepanuka. Mtumishi Mandela ameinuliwa kiroho, Mtumishi Moses ameinuliwa kiroho, wengine watumishi wamejaa hapa. Amen, amen. Na pale Mungu ametupeleka tena tunafanya huduma. Amen, amen.
Amen.
Hakuna kitu tutapigania hapa chini ya jua, kila kitu kitapita.
Amen.
Hey, bwanangu, bwanangu atapita.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Njoo yuko hapa, atapita. Amen, amen. Watoto wangu watapita.
Yes.
Baba yangu mzazi ameshapita.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Amepita miaka, alikuwa akinipenda sana, nilikuwa nikimpenda sana. Acha nikwambie, Ibilisi anatuonyesha tu manyama choma pale, anatuonyesha vile Uber imekuja. Siku hizi tunaenda kwa Uber. Hallelujah. Tumetupa pikipiki nyuma, tunakamata Uber. Nikitoka mafikiria ni yangu. Asifiwe Yesu. Hapa na hapa Uber 50 bob. Hapa na hapa Uber 100. Hallelujah. Nikitoka niko na tabiri yangu. Mimi nikamwambia mchungaji, niko na tabiri yangu. Hallelujah. Kuna ile kutabiri yako. Acha nikwambia kwamba Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Yakobo akamubana malaika. Acha nikuachie tu neno kidogo. Saa zinaenda. Acha nikuachie neno kidogo siku ya leo. Nataka nikudunge shindano. Amen. Nataka nikudunge shindano kwa sababu magonjwa ilikuja wakadunga shindano za corona. Kuna watu walidunga shindano za corona, usipate na corona. Siku ya leo ninakutakia kwamba Mungu wa mbinguni vile aishivyo akudunge shindano ya upendo ili kwamba ubarikiwe. Siku ya leo ninakutakia Mungu wa mbinguni akupee moyo wa msamaha ili kwamba ubarikiwe, ukatue mizigo yote unayojipelekea ukamwachie. Pale msalabani alichukua mizigo yetu akasema yote yamekwisha. Amen, amen. Kwa nini tusumbukane? Kwa nini tusiteseke katika dunia hii? Yesu alimaliza yote pale Golgotha, pale msalabani, yote yalikwisha. Ni haki yetu kubarikiwa. Ndio maana anatuambia ombeni Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo chakula cha kila leo. Lakini nimeshangaa wakati unga imepanda, mama mmoja akaniambia kwa barabara, niko na wiki mbili sijakula ugali. Yesu, Yesu. Nikamwambia na ni Muluya na napenda ugali. Nikamwambia sasa shida ni gani? Mimi nauza kahawa. Kahawa napata 400, napata 300, ni kama nimepata kidogo ni 300. Unga ni 210. Nitakula ugali, mafuta kota nitanunua ngapi? Nitalipa nyumba yangu 2000 ngapi? Nikasema kweli. Kumbe Mungu amekubariki vile ulivyo. Sema Mungu amenibariki. Vile ulivyo Mungu amekubariki. Siende hapo. Nikaangalia wengine wanadamu, wengine hawana macho, wengine hawana miguu, wengine hawana mikono, wengine hawana, Hasifiwe Yesu. Hii ni ukweli. Enda kwa level ingine, mwambie Mungu ulinipenda zaidi. Mwambie Mungu ni asante kwa upendo wako. Amen, amen. Huyo mtu ambaye alizalika tu miguu yake ni matako, anajivuruta, anajivuruta hivyo, hata atembei kama wewe. Hakuna kitu alifanya, lakini Mungu alitaka tu amuumbe hivyo. Mbona wewe uko na miguu unashindwa kumtumikia Mungu? Mbona uko na mikono? Mbona uko na macho? Uko na kila kiungo. Ukitembea watu wanakuambia uko smart. Hata ule alitamani, lakini hakupata ile neema Mungu alikuachia. Wengine wakikuona wanakuambia uko mrembo. Neema ya Mungu. Amen, amen. Hakuna kitu kizuri kama ujai utukufu wa Bwana ukiwa vile ulivyo ukamtumikie Mungu. Nikaingia kwa level ingine, nikaangalia kipofu zaidi. Naona kweli kilema wa kwanza ni kipofu. Nikaona vile kipofu anaoa mwanamke ambaye hajui, anazaa mtoto ambaye hajui. Amuone. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye haujui, wanakuambia tu mtoto wako ni mrembo, haumjui, haumuoni. Kwa sababu nini? Wewe ni kipofu wa nini? Wa nyama, wa hii macho. Amen, amen. Nikajiangalia, nikaona mimi niko na macho. Nilimpa Mungu nini? Nikaangalia watoto wangu wako na hiyo macho. Mbona usimupende Mungu? Baraka gani ngapi Mungu amekupea? Tembea kidogo kutoka leo hapa. Sema nimeenda out. Enda Mama Lucy. Tusiende tena Yorubaki. Tunaenda kule tunakula manyama choma, tunakunywa masoda na tunarudi tunaona hiyo ndio maisha. Kuna maisha ingine wengine wanapitia pale Mama Lucy. Mungu atusamee. Kuna dada mmoja ako hapa, alikuwa tulimwangalia hospitali, tena amerudi hospitali. Nilikuwa nimemuulizia familia yake jana. Amen, amen. Nikasikia kulia sana. Maisha amepitia ni maisha ya uchungu. Amen. Lakini unababaika, sijapata nguo smart, sijakula ile nilitaka. Vile tu ulivyo ni baraka kutoka mbinguni.
Amen.
Amen, amen. Vile ulivyo, tukiingia kwa level ingine, watu ambao ulizalika na wao. Haleluya. Mungu akubariki mama yangu. Barikiwa sana. Watu ambao ulizalika na wao. Hiyo siku ulizalika ilikuwa Monday, na akazalika Monday. Ukazalika 7 saa, na akazalika hiyo 7. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukazalika hapa naye akazalika hospitali moja hapa. Sasa amefariki. Wewe ni mzima. Ulimpa Mungu nini? Upendo wa Mungu. Mbona tusimtumikie Mungu? Tukuwe na wivu wa kumtumikia Mungu. Mimi nilimwambia mchungaji, nimeona baraka hapa. Kweli tu. Nitakubali kila kitu mara hiyo. Nitakubali, nitagusa hizi baraka. Na siku moja nitakushuhudia. Nimeona Mungu ameleta baraka mahali hapa. Ndio pale buvita bunainuka. Bachawi abaikale. Ibilisi anafanya meeting kila siku kwa ajili ya kuharibu huduma ya Mungu. Si hapa tu. Kanisa zote ambazo zikingali na msimamo, hazifanyi sarakasi, zinapigwa vita. Anzia Kongo, kwanza ngambo njoo hatari. Amen, amen.
Amen.
Tukae ndani ya Kristo. Mungu anataka ya kwamba tuwe watu ambao wenye kubarikiwa, wenye kujaa na vibaraka. Hapana watoto wa kulialia. Hapana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu ametufanya kuwa vichwa, si mikia.
Amen.
Kienda anasema ofisa anakuja. Siku moja waliniita ofisa yes. Acha nikwambie ukweli. Kwa ofisi moja nikaenda, wakasema ofisa anakuja. Saini hapa, nikasaini. Hapo nilomba ID. Sasa nilifika pale kwa reception, wakasema uliingia aje? Mbona huko? Nikasema niliingia kama ofisa.
Come on. Amen.
Na nikamwambia na mimi na apply.
Amen.
Wakasema Yesu wangu, kuna pahali utapita wanafikiria wewe ndio mwenye hii SAIKA.
Yes.
Kwa sababu Mungu amekufanya vile, ameshakubariki.
Amen.
Huyu mtu anajivuna, vaa yako. Mungu akikupatia vaa. Mungu akikupatia kula.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tutashuhudia basi nini? Kama Mungu atendake. Yaani kila siku ni kulia. Jivalie yako. Jikulie yako. Mungu akikupatia. Mwambie Mungu umenitoa pahali, Hapa, nimeenda hapa, alafu nataka nishuhudie matendo makubwa ya Bwana. Amen, amen. Kuna pahali Mungu lazima akutoe dajisi. Amen. Akikutoa anakupea ushuhuda. Tutashuhudia basi Mungu aje tusipomuona. Mama pasta alikuwa anauza viatu pale, ndio huyo ametembeza gari. Inawezekana. Kwa sababu Mungu amebariki. Kwanza ni wakati wa kuuza viatu pale, nijikubali, ningojee muda wa Bwana. Haleluya dada. Kuna kungojea muda wa Bwana. Kutangulia si kufika. Kuna wale walitangulia na wanakosa wa kuwarudisha nyuma. Asifiwe Yesu. Kama ni dada, tulia ndani ya Yesu. Wakati wako unakuja, Mungu anakuja kukupanguza machozi. Mungu anakuja kukubariki, maana yeye ni wa baraka. Na anapokubariki baraka zake hazina majuto.
Amen.
Asifiwe Yesu. Baraka zake zikikuja zinakuja. Zinamwangika kama mvua. Zikimwangika zinamwangika. Haleluya. Hakuna atazuiza baraka za Bwana. Wewe ni nani basi yule ambaye amebarikiwa na Mungu ukamulaani? Haleluya. Asifiwe Yesu. Hakuna mama, hata kama watu wataongea Kongo, watu wataongea wakichoka, utabaki vile Mungu alikuumba mrembo. Haleluya. Umejaa na utukufu wa Bwana maana hujajichafua. Haleluya. Asifiwe Yesu. Enda pale kumaba, utaona wadada wamechanganyikiwa, warembo wa mwili, lakini mbingu haiwajue, hawana utukufu. Utukufu imeisha, utukufu imeanguka, utukufu imeenda, maana wamejichanganya.
Haleluya.
Ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, bila kujichanganya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Asifiwe Yesu. Simama mahali ulipo, hata mchungaji tutilie nyimbo moja ambayo inasema juu ya baraka za Mungu, alafu tumuombe Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie kwamba Mungu akikubariki anakubariki. Baraka zake hazina majuto. Mungu akubariki sana. Najua ya kwamba siku ya leo kuna kile Mungu anaenda kutenda kwa Haleluya.
Ndizo zinatajirisha wala hazifuatani.
Thank you Jesus. Thank you my Father. Asante Yesu kwa Mungu.
Baraka za Mungu ndizo zinatajirisha wala hazifuatani na laana.
Cheza tu hii nyimbo kidogo tukafunge maombi yetu.